Na ndio leo mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua tuko na mpango mkubwa ya mambo ya universal health coverage, yaani kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi wa Kenya anapata nafasi ya kutibiwa bila ya mwananchi kuhangaishwa na mambo ya gharama ya hospitali. Na ndio sababu leo nimekuja hapa kwa hospitali yenu ya Kegonga. Hii hospitali serikali tumewapatia milioni 345 kujenga hiyo hospitali, si ndio? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nimesema hii hospitali mwezi wa 8 iwe imekamilika, ndio watu wa hapa wawache kusafiri kwenda mbali kutafuta matibabu, matibabu ipatikane hapa. Na hiyo hospitali tutafanya iwe level 4 ambayo itashughulikia magonjwa ya aina zote. Na mbali na kujenga, munisikize vizuri, mbali na kujenga hiyo hospitali tutaweka equipment ya kutosha ya kisasa, ndio mambo yote ya matibabu, ile mpango yote ya kuhakikisha ya kwamba kuna MRI pale, kuna CT scan pale, kuna zile vifaa zingine zote zinazohitajika kwa matibabu ya watu wa Migori na Kuria hapa. Nyinyi mnanielewa? Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu hapa nyuma muko na KMTC. Hiyo KMTC mambo ya matibabu haiwezi kwenda mbele kama hakuna wauguzi. Ni kweli ama si kweli? Lazima tuwe na nurses, lazima tuwe na clinical officers, lazima tuwe na radiographers, tuwe na wale pharmacists na wale wengine wote. Sababu hiyo hapa nyuma katika KMTC yenu, mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu, nitawaongezea milioni 150 tujenge hostels ya vijana wa hapa. Tunaelewana jameni? Watu wa Kegonga tunaelewana? Vile vile hii Kegonga nimeona soko yenu iko chini, naona iko chini, naona soko iko chini. Ama mnasemaje? Hii soko iko chini, wacha nikubali. Na nimekubali, sawa? Mimi nitawapatia shilingi milioni 200 tuwajengee soko mpya hapa Kegonga. Bana. Hapa mimi nataka kujenga soko ya gorofa hapo. Ama ndio hawa mama mboga wa hapa wakuwe na mahali ya kuuzia mboga mahali mzuri bwana. Ama namna gani? Niko na soko najenga pale Ntimaru. Sawa sawa. Na tunajenga soko ingine 21 hapa Migori. Tunaelewana? Na hizo soko zote ni kwa sababu tulikubaliana na wamama na wafanyabiashara ya kwamba sio vizuri wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna jua, wanapigwa na mvua, mara ni upepo, mara ni vumbi, mara ni shida. Tukasema tuwajengee soko yenye iko na storage, iko na mahali ya kuuzia mali, iko na cold room, iko mpaka na mahali hata wamama wanaweza kunyonyesha watoto wakifanya biashara. Ala, ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Kegonga, mama akipata mtoto iko makosa? Si anaweza kuendelea na biashara? Simtafutie room hapo ambaye maziwa ikijaa kwa matiti anaenda ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Na mbona nyinyi wanaume mnanyamaza kama hamjui ati vile watoto wanapatikana? Mbona mnajifanya mko innocent? Kwani nyinyi wanaume mko innocent? Kwa hapo kwa mahali ya kupatikana mtoto? Siko mchango ya kila mtu. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo. Ama mnasemaje watu wa Kuria?
Kuria, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimefika hapa na huyu Kitayama, huyu mbunge wenu ameniambia, kizeni bwana, si ndio? Amenieleza ya kwamba muko bado na shida ya stima. Stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa hapa Kuria East. Serikali ya Kenya tumetoa milioni 400 kwa watu wa hapa Kuria East waunganishie stima makwenu, na nimekubaliana na hawa viongozi tupangane na wao. Hii Migori mzima tumeweka pesa 2.3 billion, na waziri wa hiyo mambo ya stima Opiyo Wandayi yuko hapa leo, ndio huyu atapangana na viongozi wenu tuhakikisha kwamba kuna stima katika kila sehemu. Tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wangwana, nyinyi pia muliniuliza, mbali na ile barabara tumetengeneza hapa na pale, muliniambia mnataka barabara ya Taranganya iende center, iende mpaka Ntimaru, ama mulisema nini? Ni hapo ama si hapo? Niendelee. Nimepata pesa, niko na contractor, hiyo barabara mimi naanza kujenga mwaka huu, kabla ya uchaguzi mwaka ujao, hiyo barabara nataka tuwe tumemaliza. Kuria hoye! Migori hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Sikizeni bwana, mimi vile vile nimesema hivi, kwa sababu elimu ni jambo la muhimu sana, ndio tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu. Tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu. Tumeajiri walimu wapya 100,000 Kenya. Tumejenga madarasa mapya 23,000. Tumeweka mfumo mpya ya funding model ya kusomesha watoto wetu wa university na TVET, na tumeongeza pesa ya Higher Education Loans Board. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Watoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu nawauliza ndugu zangu watu wa Kuria, msikubali watoto wenu wakose kwenda shuleni, kwa sababu hapo ndio tutapata usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Kuria, jameni, nawaomba kwa unyenyekevu, tusipate mtoto wako nyumbani hajaenda kusoma shule, kwa sababu tumeweka pesa nyingi na tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Kuria hoye! Kuria hoye! Pia mimi niliwaeleza ya kwamba hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama ng'ombe yake ama mali yake ati kulipa gharama ya hospitali. Tumesema tuko na mpango ya SHA. Tunataka kila mwananchi, wewe mwananchi ajiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, weenda hospitali, gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Lakini lazima ufanye nini? Ujisajili, lazima ujiandikishe kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA ni kwa mtandao, unaweza kujiandikisha kwa njia zote na sio lazima ulipe pesa yoyote. Tunataka tujue wananchi wa hapa Kegonga ni wangapi, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange equipment ya kutibu wananchi ya kutosha. Mimi nawauliza watu hapa Kegonga, nyinyi mumejiandikisha kwa SHA ama mko na mpango gani? Mumejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mko noma sana. Pongezi. Na nimepitia kwa hospitali hapa. Nimepitia kwa hospitali hapo. Nje hapo kwa hospitali, sijui kama mumesoma maandiko yuko hapo. Hapo nje ya hospitali kwa gate imeandikwa SHA itakulipia gharama yako, usilipe pesa yoyote. Imeandikwa hapo kwa mlango.
Nyinyi mnanielewa? Na hivyo ndivyo tunataka iandikwe kwa kila hospitali, ndio wananchi wajue ya kwamba gharama ya hospitali, hata ingawaje bado kuna maneno madogo madogo, wananchi wengine hawajajiandikisha. Mimi nawaomba wananchi wa hapa, watu wa Kegonga, na washauri nyinyi wote mkubali tujiandikishe kwa SHA, ndio tuhakikishe hakuna mwananchi wa Kenya anawachwa nyuma katika taratibu ya sisi kuhakikisha kwamba kila mwananchi ameshughulikiwa hasa kwa mambo ya matibabu. Watu wa hapa Kuria tumekubaliana jameni. Mimi niliwaahidi hii Kuria tutaibadilisha kwa mapenzi ya Mungu. Hii Kuria haitabaki tena vile imekuwa miaka hii yote. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesimama hapa, watoto wenu wa shule ya primary school hapo wameniambia kuna mjengo iko hapo ambaye haijamalizika. Wewe Bwana Kitayama, nitakusaidia milioni 5 uende umalize hiyo jengo ya shule. Tunataka watoto wasome jameni, ama namna gani? Nataka watoto wafanye nini? Na tena nimeona vijana wa secondary school hapo. Hiyo secondary school mimi pia nataka kuinua kidogo, si ndio? Nitakutafutia milioni nyingine 10 ya secondary school, ndio watoto wa hawa watu wangu wa Kuria wasome. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Si mnataka watoto wetu wasome? Tukazane sisi zote. Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza, tunataka tushirikiane. Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Sijui kama tunaelewana. Leo tunaendea na program ya affordable housing hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja kuanzisha pale program ya affordable housing. Kuna ingine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya